Na tungependa sasa hao watu wangeingia hapa, labda naye itakuwa msaada wetu kwa upande wa biashara. Ndio.
Na barabara.
Kwa mfano sasa hivi hapa yenyewe hamna soko yoyote ambaye tunategemea huduma yeah.
Huduma yenyewe hafifu,
Kwa hiyo zahanati yenyewe hatuna, shule yenyewe ndio shida.
zahanati yenyewe shida,
Kwa hiyo labda sasa hawa nani wakiingia hapo naye tunaweza tukafanikiwa.
Mkafanikiwaje?
labda ina maana
Mkafanikiwaje labda?
Kwa mfano sasa hao watu ambao wataletwa mara pengine watakuja na mabadiliko ya maendeleo, kama shule hiyo itajengwa, zahanati itapatikana.
zahanati.
Ndio.
Itengeneze barabara iwe safi, na sisi tunapotembea na tunapofanya kazi tuwe uhuru. La msingi pia shule naye na zahanati.
Tunafurahi zaidi kwa sababu tunaona labda mabadiliko yatabadilika zaidi. Hatuna shule, hatuna maji, huenda labda tutapata maji na shule.
Tunaona umeme unapita hapa, mbona hamjapata umeme hapa?
Umeme hatujapata kwa sababu kuna siku tuliuliza tukaambiwa labda tutafute tujiunge, yani kama watu watano hivi tuchukue transformer. Sasa tukaona hamna hata watu wenyewe wa kuchukua hiyo transformer.
Lakini unafikiri sasa hivi yakija makazi mapya huku, basi na wewe utakuwa umenufaika vitu vingi.
Sana. Hata biashara labda tutazijaribu kufanya.
Kwani huku ni shughuli gani ya uchumi ambayo mnaifanya huku nyinyi?
Hamna zaidi ya ukulima, ufugaji.
Lakini unapenda kufanya biashara pia na Biashara gani?
Sana. Biashara nyingi, hata biashara ya kufuga kuku, hata biashara ya sokoni kama inawezekana.
Haya makazi mapya yanayoanzishwa huku, una chochote ambacho ungependa kuiambia serikali?
Serikali labda ningewaambia kwamba watuletee tu maendeleo zaidi, maji, shule na dispensary kama inawezekana.
Furaha yetu ni tumefurahi kwa kupata majirani hapa na ongezeko la kaya letu. Sasa mimi sina la kusema zaidi hapo.
Huku mna changamoto nyingi sana.
Ambazo hawa watu wakija, mnafikiri wakija hapa wanaweza wakapunguza hizo changamoto zikaisha, au kama sio kupungua, si ndio? Ni changamoto gani mko nazo huku?
Changamoto ambazo najua tunakutana nazo huku pamoja na shule, yani hapo watoto wanaenda kusoma mbali. Kwa hiyo endapo kaya zitaongezeka, najua tunaweza tukashirikishana tukakamilisha ile shule yetu pale, kwa sababu tumeongezeka. Kwa hiyo najua itakuwa inatusaidia sana.
Kwa sasa hivi. Sasa sisi hapa tunapata changamoto ya kusafiri, hatuna barabara kabisa. Muhimu sana ni barabara, shule, elimu na vituo vya afya.